Siku nyingine tena tunakutana katika Uwoya Fashion and Trends. Nashukuru kwa wewe ambaye umechukua nafasi yako kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakuwekea. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika Uwoya Fashion and Trend. Tunazungumzia vitu ambavyo vinakuwa vinaenda sawa katika swala zima la fashion, twende sambamba. Lakini leo nitatoa zawadi ya vocha kwa watumiaji wa mtandao wa Tigo. Kwa yeyote ambaye atabahatika ni bahati yake. Kwa hiyo endelea kutufuatilia moja kwa moja, kuna namba ataziandika, namba za vocha ambayo utabahatika kuingiza itakuwa ni bahati yako. Leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani tunda la ndizi ama jinsi gani ndizi unaweza kuitumia kama urembo. Kuna ndizi aina nyingi sana, lakini pia ndizi unaweza kuitumia kama matunda, bila kusahau ndizi unaweza kuitumia kama urembo. Wanawake wengi wa sasa hivi wanahitaji kutumia vitu natural kwa ajili ya kuweka ngozi zao sawa na kwa ajili ya kuziweka ngozi zao ziwe katika muonekano mzuri. Mbali na ndizi kulika, kuna manufaa mengi sana hasa katika urembo wa ngozi. Ndizi ina virutubisho muhimu vinavyoboresha ngozi. Ndizi pia zina aina tatu za sukari zinazojulikana kama sucrose, fructose na glucose. Hakikisha unanawa uso wako vizuri mara tatu kwa siku unapofanya hivyo ili kuondoa uchafu katika sura yako. Pia kwa advantage nyingine, unaweza ukachukua maji yenye uvuguvugu na kuchukua kitambaa ambacho inakuwa ni kitambaa laini kisichokuwa na mabonde ili kuifanya ngozi yako iwe smooth pindi unapokuwa unaisafisha. Unakuwa kama unaifanyia massage kwa kutumia maji ya moto kabla hujafanya kitu chochote na kuweza kuilainisha ngozi yako. Hakikisha unafanya hivi, unaweza ukafanya hata mara tatu kwa siku. Unaofanya hivyo, unajaribu kuondoa uchafu na kuifanya ngozi yako iwe ni ngozi yenye muonekano mzuri. Ndizi pia husaidia kuzuia chunusi. Na pia hakikisha unanawa uso wako kwa sabuni ambayo inaendana na ngozi yako. Tunashauri sana kutumia sabuni ambazo ni natural ama sabuni ambazo zimetengenezwa kwa kutumia mitishamba. Kuna sabuni za aina nyingi, kuna manjano, kuna aloe vera, kuna sabuni za aina nyingi sana ambazo zinakuwa ni natural ama sabuni ambazo zimetengenezwa kwa vitu natural. Kwa hiyo hakikisha unanawa uso wako kwa sabuni ambayo inaendana na ngozi yako. Ikiwa ngozi yako ni ya mafuta, hakikisha unatumia sabuni ambayo itakuacha ukiwa mkavu, na kama ngozi yako ni kavu, jioshe na sabuni itakayokufanya uwe na unyevu unyevu. Moja kwa moja tu tukaangalie baadhi ya mahitaji ambayo unatakiwa kuyachanganya na ndizi ili kupata kitu ambacho kinaweza kufanya ngozi yako iwe laini ama ngozi yako iwe ni ngozi yenye mng'aro, na jinsi ya kuzuia mikunjo na kuifanyia scrub ngozi yako kwa kutumia ndizi. Ishu ya kwanza ni kulainisha ngozi. Katika kulainisha ngozi, hakikisha unachanganya asali na ndizi moja. Kama ni asali, unaweza ukachukua hata vijiko viwili ukachanganya katika ndizi yako, zini ukawa kama unaisaga. Utakapoisaga utahakikisha ndizi yako pamoja na asali imechanganyika vizuri na hatimaye inakuwa katika mtindo wa kimiminika ama ile ndizi ambayo ni laini. Utakuja kuipaka kama unapaka makeup katika sura yako. Hatimaye baada ya kukaukia, utachukua maji yenye uvuguvugu na kuiosha taratibu, zini utakuta ngozi yako inakuwa ni ngozi yenye ulaini na ngozi yenye muonekano mzuri. Katika kung'arisha sura, ndizi ina vitamini C ambayo husaidia kuweka ngozi yako kuonekana yenye kung'aa na yenye mng'aro mzuri. Kwenye ndizi iliyopondwa, ongeza vijiko viwili vidogo vya juisi ya limao na upake kwa uso na shingo, au upake katika uso wako pamoja na shingo. Osha kwa maji ya uvuguvugu baada ya dakika 20. Ni vizuri kupaka mchanganyiko huu wakati unapoenda kulala ili kuifanya ngozi yako iwe yenye kurelax na ngozi ambayo inapumzishwa, na seli zinakuwa ni seli ambazo zinakuwa zipo active muda wote. Pia ndizi huzuia mikunjo katika sura. Ponda parachichi ambalo watu wengi ama wanawake wengi wanafahamu kama ni moja kati ya makeup asilia, hasa kwenye makabila ya nyanda za juu kusini. Ni watu ambao wanaweza kutumia parachichi kama ni kitu mojawapo cha kufanya sura kuondokana na mikunjo ama kufanya makeup ya parachichi. Kama wewe mwanamke ama mwanamke ambaye unapenda urembo, na uhakika hili swala ushawahi kulifanya. Lakini je, tunatengeneza kitu ambacho ni sahihi kwa ajili ya kufanya scrub kwa kutumia matunda asilia kama parachichi? Hakikisha unaponda parachichi lako vizuri pamoja na ndizi. Unaziponda vizuri mpaka ambapo zitalainika. Paka katika uso wako na uoshe baada ya muda. Unaweza kutumia ndani ya dakika 20. Kisha kuta ngozi yako ishakakamia mchanganyiko huo, ndipo ambapo unaweza kulainisha ngozi yako na ngozi yako kuondokana na mikunjo. Baada ya hapo, chukua maji yenye uvuguvugu, osha sura yako ama osha ngozi yako. Ndipo utapata matokeo. Endapo utaendelea kutumia mchanganyiko huu ndani ya muda mchache ama ndani ya wiki tu, utaona ngozi yako inakuwa ni ngozi yenye muonekano mzuri. Na hii tunashauri mtu endapokuwa anakuwa anafanya makeup ama anafanya scrub ya parachichi, takiwa almost ndani ya wiki unaweza kufanya mara mbili ama mara tatu na kuendelea, ili kuifanya ngozi yako iwe ni ngozi yenye ulaini pamoja na ngozi isiyo na mikunjo aina yoyote hiyo. Kabla tujaendelea, naomba tupate zawadi yetu ambayo niliweza kukuahidi toka mwanzo. Namba yetu ya zawadi ni kama inavyoenda, ipo kama tatu mzuka vile. Naomba tuwe makini katika hilo. Mtu wa kwanza kuingiza ndio ambaye atanufaika. Vocha yetu ya leo inaenda kwa vocha ya Tigo ambapo namba itakuwa ni kama ifuatavyo: 39 59 36 97 31 90 37 7. Hiyo ndo namba ya vocha ya Tigo ambayo nimeweza kutajia leo. Kama ambao umeibahatisha, unaweza ukadondosha comment hapo zeni ukaniambia unatokea mkoa gani, ili next time tutakavyoweka tuone washindi wengi wanatokea mkoa gani. Nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia moja kwa moja katika Uwe na Fashion, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na kutakia siku njema. Langu jina naitwa Jimmy.